Asante Mheshimiwa Rulida Riziki, jiandae Mheshimiwa Mtinga.
Mheshimiwa Naibu Spika, nami nikushukuru kwa kunipatia hii nafasi. Nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia kuwepo hapa tukiwa na afya njema. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuchaguliwa kwa kishindo kwenda kugombea akiwa peke yake mwanamke. Nasema Mwenyezi Mungu azidi kumbariki, ampe afya njema, na ninasema Mwenyezi Mungu ana kadari zake, na ndio maana aliweka Adam na Hawa. Hii maana yake hii ni zamu ya wanawake, na Watanzania wote tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa vile kazi aliyopewa anaifanya kwa ufanisi na hakuna mjadala. Watu aliyekuwa na macho aambiwe tazama. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa, Mwenyezi Mungu ambariki. Lakini la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitoe pole za dhati kwa familia ya makamu mwenyekiti wangu wa malaria, Mheshimiwa marehemu Faustin Ndugulile. Kwa kweli kamati yetu au kokasi yetu ya malaria tumeondokewa. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu peponi, na Mwenyezi Mungu familia yake ipate faraja, kwa kuwa kila nafsi dhaikatul maut, hakuna nafsi itakayobakia duniani, wote tutaondoka. Baada ya kusema hayo, nitazungumzia kwanza mikopo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais, amehangaika, amepambana mpaka sasa hivi zimepelekwa pesa katika NMB benki kwa ajili ya kuwakopesha vijana, wanawake na walemavu. Lakini tatizo tuliokuwa nalo, pana mkanganyiko mkubwa, hata pa kuanzia hawa watu hawapajui. Sheria iliyokuwepo bado haijawafanya watu hawa kujua wanazipataje zile pesa. Na tukichukulia sasa hivi vijana wengi wanamaliza vyuoni hawana ajira. Akisema aende maendeleo ya jamii bado hakujakaa vizuri. Akienda NMB, NMB nako inakuwa ni vurugu kiasi ambacho vijana hawa hawajui waende wapi. Ningeomba Naibu Spika, tuisimamie na tuiangalie sheria hii kwa umakini. Pale penye mapungufu tufanye marekebisho mara moja, ili kuwawezesha vijana hawa, wanawake hawa kuweza kupata mikopo kwa urahisi na kuweza kujishughulisha katika shughuli zao. Riba iko chini. Hivyo kama kweli tungesimamia hawa vijana ambao wanahangaika sasa hivi bila kuwa na kazi, tumemsikia Mheshimiwa mbunge anasema wengi wamekuwa wamemaliza vyuo hawana shughuli, wameamua kuingia katika shughuli za ulevi, na tumeona wengine baada ya kuona maamuzi yao kwa vile vichwa vyao havijatulia wameamua kuingia katika ushoga, kitu ambacho si afya ya Watanzania katika swala hilo. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi katika upande huo huo wa mikopo, lakini vile vile kuna usajili. Nimefanya tathmini hii ni mara ya tatu, lakini sioni majibu. Lakini kuna usemi usemao, likupigalo ndilo likufundishalo. Leo tunafundishwa Afrika na tunabezwa kwa vile nini? Hatujakuwa serious baadhi ya mambo katika utendaji. Tanzania tuna population ya watu milioni 61, lakini vijana au wanawake wangesajiliwa milioni tatu, milioni 3 kwa shilingi 20,000 tungekuwa na bilioni 60. Narudia tena hapo, tungesajili watu milioni 3 tungekuwa na bilioni 60. Hivi kulikuwa na haja ya kukopa hapo? Ina maana pesa tunayo, lakini hatutaki kuzichezesha brain zetu, tunangojea kukopa, lakini kukopa ndio kunatudhalilisha sasa hivi. Nilitamani waziri wa fedha angekuwepo hapa, maanake linamuhusu. Na naomba timu ya Wizara ya Fedha, Wizara ya TAMISEMI na Wizara ya Wanawake na Watoto ikishirikiana na kamati tukalifanyie kazi. Utajiuliza, Dar es Salaam, Temeke peke yake, kuanzia Temeke mpaka Mbagala na wafanyabiashara wale, Tungekuwa tuna watu wengi sana ambao wamesajiliwa. Cha kusikitisha, mpaka sasa hivi wamesajili watu 45, lakini waliolipa ni watu 15,000. Hivi ni kweli tuko serious katika kuhakikisha haya mambo yanafanikiwa? Watu 15,000 Tanzania mzima ndio waliojisajili. Na leo kama wamejisajili watu 15,000, zile hela benki zimekaa tu, zitachezewa tu. Mimi naomba imefika mahali Mheshimiwa Rais kama anaweza kutoa pesa, sisi tumeshindwa vipi kusajili watu milioni 3? Si kitu cha kawaida. Leo kama wizara zote tatu zikashirikiana, hasa TAMISEMI, kila halmashauri ikaonyesha imefanya kazi gani pale alipofeli mkurugenzi kuonyesha hawa watu, tunaweza tukafanya hivi vitu. Lakini tukitegemea leo mkopo tumeshazuiliwa kule, hela ya ndani ya makusanyo ya ndani ya kawaida imetushinda. Nani wa kumlaumu? Tujilaumu wenyewe kwa vile hatuko serious. Sasa sijui niseme nini. Hii ni mara ya tatu Naibu Spika nalizungumza hili. Hakuna ufanisi unaingia au mtu akasema angalau tukae chini tuone tunafanya nini. Tuko tayari kujadiliana. Kama mtu aelewe, tuje tukae chini hata mkifanya calculation mara moja mtaona kuna hizi pesa zimekaa nje hazitumiki, zinachezewa tu. Uratibu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, ukusanyaji Wizara ya TAMISEMI, hela inakwenda hazina kiasi gani, kila mmoja ajue kinakwenda wapi. Sasa kwa nini tusibomolewe nje kwa hatujitambui katika makusanyo ya pesa, wakati tuna pesa mabilioni of billions hazina mwelekeo, hazina mpangilio? Ninaomba Naibu Spika, wewe ni msikivu, tuifanyie kazi. Imefikia muda iwe mwisho. Tumekwenda Uganda na kamati ya bajeti ya kama miaka 5 nyuma. Uganda kila mfanyabiashara ana kitambulisho shingoni, huwezi kufanya biashara yoyote pale na Uganda na Kivubwa bila kuwa na kitambulisho. Sisi tunavyo vitambulisho na watu wanauza biashara hana kitambulisho. Sasa kama hajajisajili unategemeaje kupata mapato? Hivyo mimi naomba kwa kweli, nampongeza Donald Trump kwa hili, atatufanya Afrika tuamke kuonekana nini. Unajua kila siku ukidhalilishwa lazima utapata akili ya kuweza kujitegemea. Mheshimiwa Naibu Spika, hilo tuifanyie kazi. Kama kweli tuko serious, tuna uwezo wa kukusanya mapato zaidi ya bilioni 100 katika mwaka huu. Na tukipata bilioni 100, wizara hii haitakuwa tena na mikopo wala nini. Vijana wanaweza kujiendesha katika hela yao katika revolving fund. Mheshimiwa, ninakuja ajira za nje. Nimewasikia wenzangu wanaongea. Kuna Tanzania tuna vijana wanasoma.
Asante Mheshimiwa, asante.
Haya bwana.
Mheshimiwa Francis. Mheshimiwa George Mwenisongole.